Wale wa talents wako wapi? Wasimame.
Ni wangapi walikuwa na shairi? Nione kwa mkono. Wawili. Haya, mwende. Mmoja kwa mmoja. Kila mtu ako na tofauti tofauti. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mariam Mvunda, niko na shairi ya mtoto. Mimi mtoto mdogo, ujinga kichwani. Mama yangu kajaribu, naye akashindwa. Baba yangu kajaribu, naye akashindwa. Mwalimu kajaribu, naye akaweza. Asante.
Mkono makofi. Haya, wengine. Alafu mnaenda wale watatu kusema ile yenye. Ulisikia nimesema?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena.
Kwa nguvu, unasema kwa nguvu.
Kwa majina naitwa Agnes Tadeo. Niko na shairi. Samaki mnyama mdogo huishi ndani ya maji. Ukiona mwanadamu zama ndani ya maji. Asanteni.
Mpe makofi. Haya, grupu ya mwisho watu watatu mwende. Ama hamuna? Hamuna? Haya. Hapo tumepita kwaya, wenye wako na kwaya. Kama mko nayo mnasema haraka mko nayo. Na mna nini kwa nguvu na sio mchezo. Kalonzo tuweke mchezo hapa. Tuweke mchezo hapa. Kama mnaenda enda haraka. Hatuna nini ya kupoteza muda wa kupoteza. Ni haraka sana. Mnasema majina, mnasema mko na kwaya, mnaimba kwaya yenu.
Kwa majina naitwa Agnes Tadeo. Niko na kwaya.
Nikitazama mjini Kalvari, namwona mwana wa Mungu, mwana-kondoo asiye na kosa, damu ya mwagika.
Ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante.
Ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante.
Ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante. Dhambi za wazazi wangu dhambi zangu, kwa kuwa yote nimeshayafanya.
natubu
Bwana nisamehe.
Ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante.
Sijui mimi nitalipa nini.
Sijui nifanye nini, kwa kuwa yote nimeshayafanya. Bwana nisamehe.
Ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante.
ni mimi
Mimi nilistahili kufa, gharama hiyo ilinishinda, ukanifia mwana wa Mungu.
gharama Nasema
Nasema asante.
Tuwape makofi. Haya. Mchongoano, kuna mchongoano. Nione kwa Wawili. Unaenda unasema jina, mnajua vile mnafanyanga. Endeni, mzuri mko wawili. Endeni haraka sana. Endeni haraka. Mnaongea kwa nguvu na mnajua kila kitu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Omondi. Niko na mchongoano.
Hiyo sauti mko nayo ndogo aje? Kwani hamkunywa chai?
Msonge na hapa, hebu songeni hapa. Haya, wewe simama ukifesi huku, wewe simama ukifesi. Songa nyuma huko. Songa nyuma huko. Ukifesi huku. Na wewe ukifesi huku. Anzeni kwa sauti kubwa. Anza naye. Anza.
Niko na mchongoano. Majina naitwa Kristo. Wazee wazee, mnaona huyu alivyoanza hadi mtu ikamwambia tu I love you.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu amekonda kama sufuria ya.
Wazee wazee, unaona huyu alipiganga mtihani hadi mama ikasema ni saizi yako.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu nilimfunza insha hadi akasema haleluya.
Wazee wazee, unaona huyu mwalimu alimfundishanga English hadi mtu ikamwambia nifundishanga.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu shosho yake hajui kupika akaona grade 2 mpaka moto wake.
Wazee wazee, unaona huyu shosho yake ni mnono hata akienda kwa choo, choo inamwambia usiingie utanimeza.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona mama ya huyu amekonda kama shindano ya ukimwi.
Wazee wazee, unaona huyu shosho yake aliendanga kwa mahindi avunje mahindi, mahindi inamtakanga hadi atameza.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu walifukuzanga babake kwa kazi kwa ajili ya kubeba ugali baridi kwa mfuko.
Wazee wazee, unaona huyu babake anatoka kwa kazi hadi anaenda kuswim kwa wheelbarrow.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu mamake alirudia grade 7 kwa ajili ya kunywa uji.
Wazee wazee, unaona huyu mwalimu alimfukuza sababu anapiga kelele kwa klasi.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona mama ya huyu alirudia pipi class kwa sababu ya kukula nyonyo.
Wazee wazee, unaona huyu akitaka kukunywa maji, maji inakimbia.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona mama ya huyu ni mrefu hadi anajua kwa Mungu anaweka pesa.
Wazee wazee, unaona huyu walimfukuza kwa kazi sababu alikuwa anaenda kuswim na ndizi.
Wazee wazee, wazee wazee, mnaona huyu babake amekuwa kwa kazi mapema ndio anasema kwa kitanda ya jiko.
Wazee wazee, unaona huyu walimfukuza kwa kazi sababu alikuwa anaenda kuswim kwa mti.
Wazee wazee, wazee wazee, mnaona mama ya huyu ni mfupi hadi akipanda juu hajawekelewa.
Wazee wazee, unaona huyu walimfukuza kwa kazi sababu anapenda kuendesha pikipiki.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona huyu mamake ni mrefu hadi anajua penye Mungu anaweka kibeti.
Wazee wazee, unaona huyu walimfukuza sababu alikuwa pasta na nini anaiba mahindi.
Wazee wazee, wazee wazee, unaona mama ya huyu ni mrefu ndio kwa maana walimfukuzanga kwa kazi kwa ajili anajisuka kwa blanketi.
Wazee wazee, unaona huyu shosho yake walimfukuza kwa kazi sababu anaenda kwa wheelbarrow anafanya harusi.
Wazee wazee, wazee wazee, kwa kina huyu imejiweka kama jiko la dasta, jakuweka kitu kwa jiko la dasta.
Haya. Wapigie makofi. Haya. Haya. Asante sana kwa mchongoano. Si hakuna mwenye wako na mchongoano tena? Naenda gospel. Naenda gospel dance. Unaona? Naenda gospel dance. Una dance vizuri.
Haya, makofi, tujipigie makofi. Haya, tumepita hapo sasa. Tumepita hizo vipindi na kuna challenge yenye imebaki.
Yes.
Kuna mwenye kuna taarifa? Challenge gani imebaki?
Kitendawili.
Okay, kitendawili. Nani wako naye? Wawili, watatu. Haya, mnaenda mmoja kwa mmoja. Haya, tunaanza na mbele. Fanya haraka. Ah, rudi ukae chini. Enda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Karen Mwai, niko na kitendawili. Kitendawili. Askari mlangoni. Kitendawili. Ukingo ukingo. Kitendawili. Akili Kitendawili. Simba Yorotia.
Niseme tena kwa nguvu.
Simba Yorotia. Kitendawili. Fupi kama kitendawili. Mama ni dada. Kitendawili.
Amepata.
Mfupi
Amesema nini hatujasikia?
kitanda.
Usiseme kwa nguvu, mnacheza.
Kitendawili. Agnes Maridadi.
Agnes Maridadi. Kama hamjui mpe mji haraka awaambie.
Mjini mwekundu ni kama taa, na mimi ni kama msanii. Hamjambo.
Ongea kwa nguvu.
Ni kitu ni kitendawili.
Imetosha, imetosha. Haya, nenda. Ongea kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Agnes Tabitha. Askari ameshika.
Huyu anaongea polepole. Huyu ameweka mchele. Wewe umesema nini hata tujui? Sasa mbona usiongee kwa nguvu? Hujapata.
Zero.
Eti nini? Rudia kitendawili. Rudia, hatujasikia. Umemaliza? Haya. Haya, asante kwa wale wote wametoa kitendawili.
Umebaki na kipindi gani? Umebaki na kipindi gani? Imeisha. Tunajua. Eh? Unasikia? Si mnakumbuka vitabu vya tumekuwa tukijifunza hapa? Baadhi yao sasa moja yao tutajifunza leo ambayo ni Yeremia wa kwanza mstari mdogo ni wa 19. Mstari mmoja tu. Kitabu kinasema hivi: nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitabu ni mgeni kwenu? Ni mgeni kwenu? Mmekuwa mkiisikia, si ndio? Kwamba Mungu anasema aje? Adui zenu watapigana na nyinyi, lakini hawatashinda, maana Mungu yu pamoja nanyi ili afanye nini? Awaokoe. Ili awaokoe. Kumaanisha tuko katika mikono za Mungu, tuko katika mikono safi, mikono safi ambazo adui zetu hawawezi kutushinda. Adui zetu hawawezi wanajaribu kupigana na wewe kabisa. Wakati hata unaenda shule, adui zako wanajaribu kupigana nawe, hawataki uende shule, hawataki uende. Wakati wakiona unatenda mema hata kule nyumbani unafanya kazi za nyumbani, hawataki. Lakini Mungu ni mwema. Mungu anasema yu pamoja nanyi ili afanye nini? Awaokoe. Hawatawaweza. Adui yenu hawatafanya nini? Hawatawaweza. Maana Mungu ako pamoja nanyi ili awaokoe. Tuko katika mikono za Mungu.
Unaweka heshima kila ibolori, ibolori kumora mora.
Mahali.
Hata kama ni mdogo wako, wewe unaona ni mkubwa, lakini wewe ibolori, unarudi nyuma, eh? Unamrudia nyuma. Unaweka ile heshima yenye inafaa, alafu Mungu anakuongoza. Utaona tu kama maisha yako iko sawa, eh? Sasa unaongozwa na Mungu. Maisha yako yote yako kwa Mungu. Unaongozwa na Mungu. Uko sawa kila kitu. Yaani Yesu tio talenga lenga. Uko sawa. Unasikia? Bora tu umepea Mungu nafasi ya kukuongoza. Umesema Mungu, mimi sina uwezo, maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako, uniongoze. Basi Mungu atakuongoza. Hakuna jambo lolote libaya ambalo litakufikia wewe. Mungu alishakinga. Mungu anajua wewe ni mtoto wake, atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo kitabu?
Yes.
Kitabu gani hiyo?
Yeremia
Yeremia ngapi? Yeremia wa kwanza mstari wa mdogo wa 19. Yeremia 1 mstari mdogo wa 10 inasema aje?
9.
Watapigana nawe lakini hawatakuweza, kwa maana mimi Mungu ni pamoja nawe ili ni
Kuokoa.
hatakuacha. Maadui zako watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili kidogo tu hiyo na iwatoshe ili msisahau. Tumemaliza hivyo. Mwenye ako na wimbo, watu wamechelewa sana leo. Mwenye ako na wimbo moja atupee, then nikaribishe wageni. Haya, haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Simameni. Pigeni makofi ya Bwana. Yesu wa baraka. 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 Njoo kwake Yesu. Uokolewe, Yesu ni daraja. Ukitaka kuona njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Uokolewe, Yesu ni daraja la kuvuka mto, ukitaka kuona njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Yesu Yesu pendo lake
Haya, mkae chini. Sasa ifanye tunaelekea ukingoni, tumebaki na kipindi moja cha sadaka. Kabla hatujatoa sadaka, naona karani wa kanisa kwa hapa, nitamleta awasalimie kama kuna jambo awaambie.
Wote. Nani amechelewa? Hajakuja?
Ali, Doli, Golden, Juma, Beta, Gladys, wengi.
Kwa nini hamjaenda kuwaleta mkawawacha? Mbona hamkuwakuja nao? Mlikuwa mnawawacha kwa nini? Sasa hivi unapita siku pitie mwenzako mwambie unabaki kwa nini? Eh? Mnakuja naye, si ndio? Usikuje peke yako na unawacha mwenzako. Unapitia unamwangalia hapo kweli. Saa ingine ni mgonjwa analeta habari, nilipitia kwa fulani, nilipitia kwa Beka nikapata kwa mgonjwa. Sasa tumejua, si ndio? Hiyo. Naona mwalimu wenu ameweza kuwafundisha vizuri. Kuna mtu ambaye ameshika chenye mwalimu amesema. Sasa nataka niwaulize maswali kuhusu yale mmefundishwa, si ndio? Si mmefundishwa sasa hivi?
Yes.
Ama mlikuwa tu mmekaa hapa hamshiki yale mnafundishwa? Eh? Wakati mlifungua mkutano, mlifungua namna gani? Nani aliomba? Eh? Nani aliomba? Wewe uliomba. Hebu simama omba vile uliomba tusikie. Si ni mafundisho. Ninataka nijue. Nilifundishwa vizuri kweli? Simama uombe vile uliomba. Haraka haraka tunataka kufungua mkutano. Hujui? Haya. Hii ni kama hukuomba unatudanganya. Kama ulikuwa umeomba vile ulisema, ungesema tu saa tuliomba hivi hivi hivi, tunapita kwa beti. Jambo la pili, wakati mliomba, nani alianza kuimba? Kadoshi ndiye alianza kuimba. Alafu akishamaliza kuimba mkaenda katika kipengele gani? Shuhuda. Ukishatoka kwa ushuhuda mkaenda kwa Mkaenda kwa talent. Ukishatoka kwa talent mkaanza kufundisha. Nani alikuwa anafundisha? Aliwaambia namna gani? Aliwaambia namna gani? Alikuwa anawafundisha namna gani? Eh? Si amewafundisha saa hii nikiwa hapa. Aliwafundisha kutoka kitabu gani?
Yeremia 1 mstari
Yeremia 1 ilikuwa inasemaje?
Atapigana nawe hatakushinda.
Muombe kwa lugha.
Eh?
Atapigana nawe na hatakushinda, bali mimi Mwokozi.
Ilifika tu hapo ikakwamia hapo. Ama mlikuwa mnafundishwa mmeweka tu masikio mbali. Eh? Mtoto mzuri ni yule ambaye anatega masikio, anasikia kile anafundishwa. Uwe unafundishwa na mwalimu wako, uwe unafundishwa na mama yako, uwe unafundishwa na pastor, uwe unafundishwa na mtu yule yoyote, hata kuwe ni nani. Saa zile anakufundisha, tega masikio kabisa, usikie anasema nini. Anasema nini? Ufanye nini? Usicheze, sababu ukianza kucheza hata hapa kwa kanisa inamaanisha kwamba hata kule shuleni wakati mwalimu anafundisha wewe hujatega masikio, unacheza. Wakati mtihani unakuja unaanguka, sababu huko unaweka masikio, umetega masikio kusikia, si ndio? Sasa mnakuwa watoto wa kusikiza kabisa. Wakati mwalimu anapofundisha unakuwa makini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafanya nini? Unakuwa makini, unasikiza mwalimu anasema nini, ndio ukuwe mtu wa kusikia na Hekima na kupata mafundisho ambayo unafundishwa kutoka kwa mkubwa wako. Tunaelewana?
Yes.
Ndiposa hata ukienda shuleni ukifundishwa na mwalimu wako, sababu ulikuwa unatega masikio, unasikia chenye anakuambia na ukakinakili katika kichwa yako, wakati mtihani unapokuja, hakika huwezi ukaanguka. Tunaelewana?
Yes.
Huwezi ukaanguka kwa sababu gani?
Ndio.
Ulitega masikio ukasikia yale alikuwa anakufundisha yakawa kichwani, wakati mtihani ulikuja ukawa unajua tu, si ndio? Lakini ikija uanze kukaa unacheza, mwalimu anafundisha wewe unaangalia nje, mwalimu anafundisha wewe unacheka, mwingine anatoka nje, basi yale mafundisho yatakupita. Yakishakupita, wakati mtihani utakuja utashindwa nitajibu nini, sababu huku tega masikio yako usikie kile ulikuwa unafanya nini, unafundishwa. Tunaelewana?
Ndio.
La pili, kuchelewa. Wewe ikifika siku ya Sunday, ndio sasa hiyo siku, sijui wewe ni huku kuosha vyombo, unataka kuosha vyombo mpaka saa 4, saa 5 hujakuja Sunday school. Sasa ukikuja unapata wengine wameshapiga hatua, mwenye atakurudisha nyuma hayupo. Sasa unapata maneno mengi yamefanya nini? Yamekupita. Wewe amka asubuhi, ambia mama, mama, mimi naenda wapi? Sunday school. Kazi zingine nitakuja kufanya kama nimeshatoka huko. Anakupa muda wa kukuja wapi? Sunday school, ili upate mafundisho yale yako kwa muda ambao unafuata. Tunaelewana? Tunaelewana? Ya tatu, usiwache mwenzako. Kama unajua kwa kina Fedha ni pale, pitia hapo. Ambia Fedha, twende, tunachelewa, tunachelewa. Naam, mnaambatana, mnakuja pamoja. Wakati mwalimu anakuja anapata mko pamoja. Wakati anaanza mafundisho anapata kama mko pamoja. Mnapata ile mafundisho mkiwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nawaomba Sunday ijayo mkuje wote. Nani atachelewa? Nani atachelewa? Si hakuna. Sunday ijayo mkuje pamoja. Baraka za Mungu zimiminike juu yenu, mkuwe watoto wazuri, mkuwe watoto ambao wanapenda wazazi, watoto ambao wanapenda Mungu. Ukipenda Mungu, Mungu naye atakupenda, maisha yako itakuwa mzuri, hakuna chochote kitakachofanyika kwako kibaya. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi kama nani anijui hapa? Kuna mwenye anijui? Eh? Si mnanijua wote?
Ndio.
Basi kama mnanijua wote, mimi ni karani wenu wa Sunday. Unanisikiza?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu awabariki. Asante. Keti.
Karibu. Karibu sana kwa
Karibu pastor kama maneno.
Naomba tu haraka. Mbona mmekaa huko hawa watoto?
Bwana asifiwe.
Mbona mmekaa huko?
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni siku gani? Siku ya Sabato. Siku ya
Ongea, mnaongea kwa nguvu.
na ulikumbusha wazazi
Ndio.
ya kwamba leo ni siku ya, mkawaambia.
Sabato.
Walifanya vile tulikuwa tumefundishwa ati tutoe sadaka. Mlitembea na sadaka? Hawakufanya. Si ndio? Kama hawakufanya useme tu hawakufanya. Katika darasa hii linanifurahisha. Lakini ningependa kutengeneza iwe madarasa mawili. Unaona huyu? Kuja. Suka tu. Kuja tu, kuja tu. Hata wewe kuja. Hata wewe kuja. Hata wewe kuja. Huyu anaimba kweli?
Yes.
Wakati tulikuwa tunaimba anaimba. Si nilikuwa naangalia.
Hajaanza.
Hata kuna wale wawili kujeni hapa nyinyi.
Wale hawaimbi, hata wewe kuja, lakini wewe unafaa kuimba. Wewe ni aibu, una aibu. So darasa ambayo tuko nayo, mnaona hii darasa inafaa kushika kuliko hawa. Hawa hawatashika chenye wanafundishwa, si ni kweli? Hawa wanafaa kufanya mchezo, maana hata tukiimba hawaimbi. Sasa anataka nani anajua ile nasikia?
Nasikia kichwa.
Nani anajua? Ah, kama mnajua sasa simama uone kama hao watafanya. Simameni. Imba hiyo. Kuja. Enda mkae, enda mkae, enda mkae, enda mkae. Na muangalie hao kama watafanya kama hao. Hii darasa hii. Si mmeona nimebagua darasa mbili. Haya, haya, fanya.
Waganga wanasema,
Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai.
waganga wanasema,
Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai.
eli nasikia.
Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai.
Na miguu. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi karibu sana.
Yes. Asante.
Sisi tumefika, tunaelekea ukingoni, tutoroke.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Mimi nimeshukuru, nilikuja hapa saa 3 na dakika 40.
Mm.
Wangapi wale nilipata hapa? Nyinyi mlinipata ama niliwapata? Mlinipata. Na nimeuliza aje? Wangapi wale nilipata hapa? Wasimame. Kuja, kuja, kuja. Mwingine ako wapi? Nyinyi mlikuwa mmeendea kifungu, si ndio? Simameni. Nataka niwanunulie kitu tamu.
Si muende mpokee zawadi.
Simama, simama, simameni hapa, kujeni hapa.
Ni watoto.
Abito ako wapi? Abito. Ameenda wapi?
Vita ameenda na mama yake.
Yaani mamaka amekuja kubeba mtoto amepeleka.
Wako hapa nje hawajaenda mahali.
Niitie Abito.
Wameenda hivi, wameenda hivi wanani.
Juni. Ita Abito.
Tumekutana. Wameenda na mama.
Ameshaenda. Haya, wewe kuja.
Mazida.
Huyu mwingine Juni.
Wengine walimwambia aende hivi.
Kuja, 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 kuja. Asubuhi mlikula nini? Juni nilinunua nini ile saa? Si tulikula na nyinyi. Sasa nataka niwaongeze 100. Mtaenda mgawane, sawa sawa. Hii hata mwalimu asiguze. Hata yeye alichelewa. Umesikia? Mtu mwenye ataguza akwe ni yule mwenye alikuja mapema, sawa sawa. Tuwapigie makofi. Hao watoto walikuja mapema. Mimi naitwa Lameck, kwa wenye hawanijui. Leo nilitamani kushiriki Saride na nashukuru Mungu nimeshiriki na watoto. Kwa hivyo nataka nitoroke. Secretary. Yes. Kuye yete ililia Western. Yesa sita makomara sita. Na mimi si Western, mimi ni Mkisii. Mimi nimezoea ile ya saa 3, saa 7 nimeenda nyumbani. Kwa hivyo mimi nitawaacha. Nimesali pamoja na watoto. Next time mkiamua kukuja mapema tutakuwa pamoja. Sometimes tupatie wachungaji kazi rahisi. Huko kwetu hata pastor ndiye alikuwa secretary huko kwa muda mrefu. Pastor anakujanga anapata watu tuko mao, tunaelekea kwa kuhubiri, tunaelekea kwa sadaka. But Saride hapana. Si afadhali niwaambie ukweli. Na hiyo kitu inashikika huko, Omasia ataona. Ataona venye Saride watu walianza kuingia kanisani saa 5:30.
Vyombo bado ziko pale, sijui kama leo kutakuwa na chakula. Maveo kweli. Retire. Uchima maveo ngwa. Saki.
Kuba manyi.
Hiyo sitangoja.
Okosakoro.
Itabidi nitoroke. Nilitamani sana kukutana na washirika wote, but sijawapata. Abana wao wa manzi nabo. Next time. Sidia kwa. Bamrangani. Lilian mpaka nilimpigia simu. Mimi ni CD wa Shauri Moyo. Nilipigia Lilian simu nikamwambia nitakuja. Saizi amepatia mvulana fulani simu ashiki. Mwambie hajafanya vizuri. Wewe ndio mwalimu wa Sunday school. Mwambie hajafanya vizuri. Inafaa wa viongozi wakuja hapa kanisani mapema. Director hata siwajui, lakini kumaliza CD wengi. Wengine sijui kama wamefika, ila tutapanga next time na mchungaji tukuje tusali pamoja. Lakini kwa leo nimeenda tu na Sunday school. Sawa sawa.
Amen.
Ikifika kipindi cha sadaka mnini mweke. Nitolee na mimi leo kwa Sunday school 0 kezi. Simbarikiwe sana.
Amen. Amen.
Haya, tunamalizia. Pastor, kama uko na jambo ya kuongea kwa watoto, karibu nisikufungie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Asante kwa wote mliofika kwa ibada ya siku ya leo. Mimi mwenyewe kuna kitu fulani tu kimefanya nimechelewa, sikupenda kuchelewa hivi. Nilitamani sana nifike hapa kama ni late sana saa 4. But nimefika kuchelewa, si kwa kupenda kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watoto, ni vizuri sana nimepata kwamba mkiweza kufundishwa mshike hicho kitabu. Bwana asifiwe. Hakika sisi wenyewe hatuwezi kupigana na muovu. Hatuna nguvu za kuweza kupigana na muovu. Kunaye Mungu ambaye anatupigania. Bwana asifiwe. Ukichukua mambo yako yote kumwachia Mungu, Mungu anaweza. Haleluya. Kwa hivyo mzingatie sana hilo fundisho ambalo mwalimu wa Sunday School ameweza kuwafundisha. Asanteni sana. Ni kipindi cha sadaka, si ndio? Tupate wimbo yao.
Wimbo. Nani anatuongoza kwa wimbo? Masi ameenda huko. Wimbo ya kuanguka. Ni sadaka, ni sadaka.
Haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Ametenda mema.
Imba kwa nguvu.
Ndiyo maana leo
Amuimbi.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana
Sadaka amuimbi.
ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo nampa sifa.
ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo nampa sifa.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Yahweh,
Yahweh,
Yesu,
Yesu,
ndiwe. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana leo nampa sifa.
Yes.
ametenda mema, huyu Yesu ndiyo Sunday school teacher, what next? What next?
Yes, kama wamemaliza ni kuombea sadaka na kufunga.
So uzo wa silence.
Niangalie mwenye leo atatuombea sadaka. Atabariki watoto, ngoja niangalie. Pastor, bariki watoto kwa kichache ambacho wamepata.
Simameni, simameni tuombe. Asante Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya watoto. Mungu wangu, wamekuja na sadaka kukuinua naye. Wamekuinua kwa nyimbo, wamekuinua kwa sadaka. Zaidi ya yote Mungu wangu, wanaporudi nyumbani wacha warudi na baraka zako. Mungu wangu, wafungulie milango wanapoenda shuleni. Yesu mwana Mungu, kawape hekima na maarifa. Asante kwa ajili ya ibada hii, ni katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Asante sana. Sasa wewe usikae, sasa wewe wafungue. Leo ni baraka kwa watoto tu.
Simameni tufunge ibada ya Sunday school.
Mapasta ndio wanabariki watoto.
Asante Mwenyezi Mungu, na leo naliabudu jina lako maana unastahili. Asante kwa siku ya leo, Mfalme wa Falme. Tuko hapa Baba kwa ajili ya ibada ya Sunday school. Baba, tulianza nawe, tumemaliza nawe. Baba, naomba watoto tunaporejea nyumbani, neema ya usafiri iwe juu yao. Walinde, wabariki Bwana. Hata siku ya kesho wanapoanza Baba kwenda shuleni, nahitaji Baba neema yako Baba iweze kuwakaramia. Walinde, waongoze Baba, wape hekima na maarifa, ili siku ya kesho Baba wawe msaada kwa jamii. Nasema ni asante maana unatenda, ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu nakushukuru. Amen.